Viongozi wetu wazuri wa CMF, piga makofi, piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, naomba mgeukie jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa maana. Alafu mwambie wewe ni mtu wa maana mno. Alafu mwambie ninakupenda na ninakuheshimu. Naomba tumshangilie tena Bwana kwa makofi. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunayo jioni ya baraka siku ya Ijumaa. Leo ni siku yetu ya tatu toka tumeanza semina pamoja na mtumishi wa Mungu Charles Mwaihojo. Lakini ni siku ya tano toka CMF ameanza kutuhudumia. Na nina kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya wanaume. Shida tu ni moja, wanaume tuko wachache, wanawake wengi. Hiyo ni takwimu ya kidunia. Sio tu takwimu ya TAG Msasani. Duniani kote fahamuni wanawake mko wengi. Sasa ninajiuliza maswali kwamba wale waliozidi wametokana na nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini bado Mungu ni wa uwiano, anatambua, anaishi na anatawala. Bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii kabla sijamleta mhubiri, ukiwa umesimama hivyo hivyo, niongee machache. Naomba Rafael uje hapa niongee machache. Rafael ananibariki sana. Hebu naomba mshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Unajua, kikawaida mimi niliokoka nikitokea jalalani, na Mungu aliniokoa nikiwa mvutaji wa bangi, madawa ya kulevya, mwizi, kibaka, niliyeshindikana, na hata ndugu zangu walikuwa hawawezi kukaa na mimi, lakini Mungu aliniokoa na Mungu alinisamehe makosa yangu yote. Na aliponisamehe alianza kuliishi kusudi katika maisha yangu, na mimi nikaanza kuliishi kusudi. Na leo hii mimi ni mtumishi wa Mungu, mchungaji. Nataka nikwambie, Mungu amekuumba kwa kusudi maalum, na kwa kusudi hilo anataka uishi. Na swala la kutimiza kusudi halimuhusu Mungu, linamtaka mtu mwenyewe, linakutaka wewe mwenyewe. Ukitambua kwamba Mungu yupo na Mungu anakupenda na alikuumba kwa kusudi, hautakubali kupotea, bali utatafuta kutembea kwenye kusudi la Mungu na kulitimiza kusudi. Tuna kongamano na semina inayotembea kwa habari ya nguvu ya maono ama kusudi la kuumbwa kwako. Na mtumishi wa Mungu amekuwa akinena maneno ya Mungu kwa ujasiri mkubwa. Na semina hii imeandaliwa na CMF kwa maana ya chama cha wanaume wa Kristo ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God taifa zima. Lakini Msasani tunaye mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Charles Mwaihojo anatuhudumia. Haleluya. Lakini ndani ya semina hii ambayo Bwana ametupa katikati ya juma hili, tunaye mtumishi wa Mungu Rafaeli. Rafaeli, ninakupenda sana. Rafaeli, ninakupenda, na yeye anasema ninakupenda zaidi. Haleluya. Huyu jamaa yeye ni mwanafunzi wa chuo kikuu pale Duse. Rafaeli katika namna ya ajabu sana, shetani alikuwa anamuinda ili aharibu kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwake. Rafaeli aliingiwa na roho ambayo ilikuwa ni ya ajabu sana, iliyompelekea kuwa kichaa kabisa.
Na ninapomtazama Rafaeli hapa sasa hivi ninashangaa, najiuliza kwamba huyu Mungu kwa nini watu hawataki kuelewa kwamba yuko Mungu anayewapenda, anayeweza kugeuza njia zao, akaondoa mateso yao, akaondoa aibu zao, akawatoa kwenye shida zao na kuwaleta kwenye amani na kulitumikia kusudi la Mungu katika maisha yao. Rafael aliletwa hapa, nitampa nafasi ya kushuhudia Jumapili. Rafael aliletwa hapa amefungwa kamba huyu. Aliletwa hapa hajaoga kwa muda wa kutosha, na alikuwa anararua watu mitaani, anapiga watu kweli kweli. Usimuone hivi. Lakini maombi na maombezi yalipofanyika ndani ya mji wa makimbilio Msasani, Rafaeli yuko hapa. Rafaeli, haya ninayoyaongea ni ya uongo ama ni ya kweli? Unaweza kusema neno? Karibu useme neno.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema kwamba Mungu anaweza. Ninaposema Mungu anaweza, ninamaanisha. Narudia tena, Mungu anaweza. Kwa mara ya mwisho, Mungu anaweza. Usidanganyike. Narudia, usidanganyike. Mungu anaweza. Nimemwona Mungu mimi mwenyewe. Jamani, Mungu anaweza. Napiga na magoti kabisa jamani. Mungu anaweza. Na mengi sana kusema, lakini sidhani kama muda unatosha. Zaidi ya kusema kwamba Mungu ni mkuu, Mungu ni muweza wa yote. Amen. Asanteni sana.
Jumapili atashuhudia kwa upana zaidi. Alifika mbali. Unajua tukikushuhudia watu waga wanashangaa, wanafikiri ni vitu vya kawaida. Alifika mbali. Alifika Jumapili atakwambia, kwa sababu Mungu amemtendea, na huwa tunashuhudia kumwaibisha shetani. Haleluya. Huyu alikuwa anajinyea bila yeye kujua, lakini ni msomi. Kwenye form 6 alipata division 1 ya point 9. Kichwani ana akili, lakini shetani alimpiga ukichaa ili amwangamize. Alikuwa anajinyea, na hiyo hali ilikuwa inaendelea bila yeye kutambua nini kinachoendelea, na anatembea tu, ana shida sababu alishapigwa ukichaa, lakini Mungu amemrejesha katika utukufu wake. Nichukue nafasi hii tunapokwenda kumsikia mtumishi wa Bwana, mchungaji na mwalimu Charles Mwaihojo. Yeye ananiambiaga nisimuite mchungaji, hiyo haina, ishatoka hiyo. Haleluya. Anataka nimuite mwalimu. Mimi naita mchungaji na mwalimu Charles Mwaihojo. Haleluya. Mbona upigi makofi wewe? Mbona upigi makofi anapokuja kutuhudumia? Huyu mtu wa Mungu mimi namfahamu muda mrefu. Wakati huo akiwa hata hoja ya msingi akikaa katikati ya kikao cha watu kadhaa, alikuwa hawezi kuongea kwa sababu ya ukata, umaskini. Ndio alikuwa anapambana, lakini alikuwa bado hajatoboa. Kwa hiyo hata akiwa na kitu kizuri, nilishawahi kusafiri naye, nisiongee tulikwenda wapi, maana wale tuliokuwa nao watajisikia vibaya. Lakini ninachotaka kukisema, tuliwahi kusafiri tukawa sehemu fulani. Tukiwa huko ilikuwa kila akitaka kuongea ni ugomvi, kwa sababu katikati ya wale watu alikuwa hana hadhi. Sema hadhi. Lakini leo hii ukimtazama Charles haraka haraka utafikiri ni mtu ambaye anataabika taabika. Bwana amemtajirisha kiroho na hata kimwili pia. Haleluya. Na anapokushuhudia, anapokuambia yale ambayo anayafanya, sikiliza vizuri, kamata vizuri, nenda kwa spidi. Sema amina kubwa. Naomba niache aendelee. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana, karibu sana.